Crazy Rocket now available on PMBet.
Na yote yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama katika mechi ya leo hapa Bukoba. Pamoja kuna uchovu, safari ilikuwa ndefu sana, unajua huku mbali, lakini tumekuja pamoja na umbali wake, kuna kitu tunakitafuta na tutashukuru Mungu tutakipata hicho kitu, sababu huwa kinatusumbua sana miaka mingi.
Sahihi.
Kila tukija Kagera, hata kama wana timu mbovu huwa wanatusumbua vibaya mno.
Sema ya msimu kama ni mbovu zaidi.
Wale hata kama wabovu huwa wanatusumbua, lakini msimu huu kuna dawa yao tumewekea, lazima tuchukue point 3.
Hivi eh? Msimu kuna dawa yao maalum mmewaandalia?
Kuna dawa tumewekea hiyo maalum, lazima tuchukue point 3.
Mmepania?
Tumepania vibaya mno, na ndio maana umeona tumekuja kwa wingi, sababu tunazihitaji point 3. Wenyewe hata wale wapinzani wetu wanajua kabisa tunaisikilizia mechi ya Kagera, ile ndio mechi yao ngumu, lakini wapo wanasikilizia mechi ya Kagera, ila sisi wanaminya, ila sisi tunawaambia kama Kagera safari ndio mwisho wao.
Kuna watu wanasikilizia? Wanakusikilizia ninyi? Wanaminya? Eh?
Tunachukua point 3 tunarudi zetu Dar.
Kwa hawa wanaosikilizia wanaotegemea huku wasikie mnyama kadorora kama misimu iliyopita, asikubali kabisa.
Yaani wasitegemee kwa hilo.
Eh?
Safari hii tumekuja kivingine Kagera na point 3 tunachukua, tunarudi zetu Dar. Yaani hiyo
Hatari.
haina mbambamba.
Basi msimu huu ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela na unaendelea kwa kila mtu. Tunapiga huyu, tunatoka hapa tunarudi Dar, tunapiga JKT, tunatoka JKT tunarudi tarehe 28 tunapiga Singida.
JKT.
Alafu ndo tunawapa mkono wa kwaheri. Sasa tunawaambia sasa ubingwa huu hapa.
Mbona mmezihesabu hizi mechi tatu tu mnaona kama ubingwa?
Ndio mechi zao wanazichungulia hizo.
Kuna nini hapa katikati? Maana mzunguko wa kwanza tu ndio una
Ndio mechi zao ambao wanazitegemea kwamba kwa Simba zinakuwaga ngumu. Sasa sisi kwetu sisi zitakuwa nyepesi safari hii.
safari hii itakuwa ubaya ubwela kwa
Ubaya ubwela na utaendelea. Yaani huu ni ubaya ubwela, utaendelea paka ubingwa.
Kwa namna ambavyo unaona leo nini ambacho unategemea itakuwa cha tofauti Simba hii ya Fadlu Davids kwenye uwanja wa Kaitaba?
Tofauti ipo. Sababu kocha wetu huwa hategemei kama wao wanavyotegemea wao kwamba atacheza huyu Shabalala huko atacheza Shomari Kapombe, sio huyo. Yeye anaweza kaja na mfumo mwingine tofauti.
Tofauti kabisa.
Sababu timu ya Simba sasa hivi ina kikosi kipana, ina mabeki wengine sio wazawa, wanaweza kaikiwa watu wa kumwaga maji pale, wale wenyewe Kagera wakachanganyikiwa. Ila sisi tunamuomba kocha wetu aweke watu ambao wanajua watu wa hatari kama mechi iliyopita, sababu tuliupiga mwingi sana, baadaye tukapata mechi mbili tukajirelax kwa kusubiri mechi ya hapa Kagera. Kwa hiyo kocha anajua kwamba mechi hii mpange nani, mechi hii mpange nani, sababu tuna mechi zimefuatana fuatana, kila baada ya siku mbili siku tatu unacheza. Kwa hiyo yeye tunamtegemea, yeye ndio kocha ameajiriwa kwa ajili ya kufundisha na kushinda na kutoa suluhu na kufungwa. Lakini hili tunamtegemea sio kwenye kufungwa, tunategemea kwa hili kwenye kushinda.
Shinda Fadlu Davids mwamba mnyama hatari yule.
Ndio. Hatari, anajua.
Eh?
Anajua kwamba hii mechi inatakiwa kasi, hii mechi inatakiwa slow, hii mechi inatakiwa spidi. Kwa hiyo hii mechi ya hawa inatakiwa spidi, aweke watu wanaokimbia na kumwaga maji tupate magoli haraka haraka.
Hapo ndo utakapomuona sasa kwamba ile Mpanzu anahitajika.
Mpanzu anahitajika apate nafasi leo acheze, atuoneshe vitu vyake.
Eh?
Miezi mitatu iko Dar hapa, tunamhitaji, anaelewa hali ya hewa ya Dar, anaijua hali ya hewa Tanzania, anaijua.
Anaelewa.
Kwa hiyo tumekuja naye, nafikiri Mungu akijalia kama atapata nafasi atuoneshe vitu vyake.
Basi leo Kagera maji wataita mma leo.
Ataita mma, ndio maana nakwambia safari hii Kagera. Yaani kama mimi wananisikia wasiingize timu uwanjani.
Unasemaje?
Kama wananisikia wasiingize timu uwanjani, kitachowakuta watasimulia uwanjani, sababu wanakutana na msumari mzito, msumari wa moto uliokamilika.
Wasije. Ili kweli balaa.
Yaani wasije. Wakiingiza timu tu wamekufa.
Kama ni senene wale mapema.
Wale mapema tena, kama wanataka kupata dawa ili wapate nguvu kidogo, wale senene wabichi.
Unasema?
Wale senene wabichi wasiokaangwa kidogo watapata nguvu, lakini wakila senene wale waliokaangwa wameisha.
Wakaangwa.
Wameisha.
Leo kweli balaa leo.
Hatari.
Kagera leo amepangiwa mzigo mzito.
Mzigo mzito, na tumekuja furu ngwamba, yani hatutaki masiala. Kila mtu anakutana na Simba sasa hivi mziki mnene. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba sisi wanachama tumesafiri kutoka mbali, shida yetu tumekuja tumefuata point 3, na wachezaji wetu wanalijua hilo na wanajua kwamba washabiki wa Simba, wapenzi, viongozi wao wanahitaji nini. Safari hii sisi ni ubingwa tunahitaji.
Simba ina hasira sana hiyo.
Vibaya mno, tunahitaji ubingwa pamoja.
Eh?
Wao wanasema wana timu hii ya kwao inajitafuta. Kwa hiyo tunajitafuta mdogo mdogo, lakini ndo tunaenda hivyo.
Hivyo hivyo.
Tunajitafuta mdogo mdogo, lakini ndo tunakwenda. Wenyewe kwanza wategemei. Simba hii mpya, Simba hii inajitafuta, lakini ndo wanapiga mpira hatari.
Timu
Je, tukijipata si ndio itakuwa hatari zaidi?
Simba wachezaji wa vijana. Simba balaa hiyo.
Kwa hiyo ndio hivyo, sisi tunasema tunahitaji point 3. Mchezaji wetu ameamka salama, Mungu awajalie Tufike uwanjani saa 10, tukiputa tuchukue pointi 3 turudi Dar.
Shukrani sana sana.
Haya, asante.